Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wasiwasi wazidi Ubelgiji huku maeneo mengi yakifungwa mjini Brussels na watu zaidi ya 20 kukamatwa baada ya msako mkali. Huku Mali ikianza siku tatu za kuomboleza, BBC yapata fursa ya kuingia ndani ya hoteli ambapo mauaji ya watu 19 yalifanyika. Wakati mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis akitarajia kuanza ziara yake ya kwanza barani Afrika, changamoto kuu ni mlipuko wa makanisa ya Kipentekoste.
Na katika michezo, wanariadha wa Kenya waubebea bango uongozi mbaya katika mchezo huo nchini. Wamevamia afisi za chama kinachosimamia riadha na kupiga kambi humo, wakiwataka maafisa kujiuzulu kwa madai ya ufisadi na kutowajibika.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Hali ya wasiwasi imetanda mjini Brussels nchini Ubelgiji huku maeneo ya umma yakisalia kufungwa mchana kutwa kwa hofu ya kutokea shambulio la kigaidi. Polisi wamewakamata watu 21 katika msako mkali unaoendelea mjini humo. Wakati hayo yakiarifiwa, juhudi za kutafuta hatua pamoja ya mataifa ya Ulaya dhidi ya IS zinaendelea huku viongozi wakivuka nchi hadi nchi katika mashauriano. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kwa siku ya tatu mfululizo, mji uko katika tahadhari kubwa sana ya usalama. Wanajeshi wameenea mitaani na serikali imeonya watu kuhusu uwezekano wa kutokea mashambulizi matatu kwa pamoja kama yale yaliyofanyika Paris. Katika ukumbi wa baraza la mji, kengele ya kuonya watu ililia, hivyo watu haraka waliondolewa katika jengo hilo. Mtu huyo anasema labda kuna moto, lakini pengine kengele hiyo ililia kwa makosa tu. Hata hivyo, wanajeshi waliojizatiti wako imara na wako hapa kuhakikisha usalama. Hizi ni nyakati za wasiwasi kwa wenyeji na watalii pia.
It's not overly scary.
Kwa upande wangu naona hakutishi sana.
Mimi nahisi kunatisha sana. Nilikuwa sitaki kuja hapa, lakini Brian ametaka kuja. Mimi nataka kuondoka haraka.
Naona maafisa wa usalama kila mahali, hatujui tuseme nini. Hali si nzuri kabisa.
Jana usiku maafisa wa polisi mjini Brussels wamefanya uvamizi 19 na kuwakamata watu 16. Asubuhi hii wamefanya uvamizi mara 5 na wamekamata watu wengine 5, lakini hawakumpata mtu wanayemtaka, Salah Abdeslam ambaye alishiriki katika mashambulizi ya Paris na huenda akawa anasubiri kufanya mashambulizi mengine. Maafisa wa serikali wanawatafuta watu wengine pia.
De actie is nog niet gedaan. Er moet nog.
Kulikuwa na harakati kubwa sana jana usiku, lakini kazi haikumalizika na tutaendelea hadi pale tutakapolisambaratisha kundi zima.
Kwa sasa shule na vyuo vikuu bado vimefungwa, pia makumbusho, usafiri wa treni na sinema. Brussels, mji ambao una taasisi za Muungano wa Ulaya EU, pia makao makuu ya Umoja wa Jumuiya ya Kujihami NATO, haujapata kuona hali kama hii. Kuna tetesi kwamba huenda Abdeslam akawa amejificha karibu na maeneo hayo. Hili ni tishio sio kwa Ubelgiji pekee, bali kwa Ulaya nzima. Suluma Kasim, BBC.
Na kufahamu zaidi tunaungana na mchambuzi wetu wa maeneo ya Mashariki ya Kati Mohamed Isa aliyopo katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana. Tukianza na tumeshuhudia kwamba sasa hivi viongozi wa Ulaya wanakusanyika kujadili namna ya kupambana na IS. Unadhani watafanikiwa?
Kwa kweli mafanikio ni neno ambalo tunaweza kusema ni nadra katika hali ya ilivyo Mashariki ya Kati kuhusu swala hili la kupambana na ugaidi na kundi la IS, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa juhudi kama hizi kufanyika. Nakumbuka mwaka 2014 mwezi Septemba, baada ya mashambulizi yaliyokuwa yametokea nchini Ufaransa, Rais Francois Hollande alijaribu kuitisha au kuongoza juhudi kama hizi ambazo zinafanyika Ili kuwe na mkutano na uamuzi wa kimataifa, strategia moja ya kimataifa dhidi ya mapigano haya, lakini akakumbana na ushindani kutoka kwa Marekani kwa sababu ya msimamo tofauti kuishirikisha Iran ambayo ni mdau muhimu katika vita hivyo. Kwa hiyo kwa kweli kuna sarakasi nyingi sana katika swala hili la kupambana na ugaidi na kundi la IS katika Mashariki ya Kati.
Kundi hilo la IS wametishia kwamba watafanya mashambulio mengine Ulaya. Unadhani ni rahisi zaidi? Maanake kila saa wameng'ang'ania Ulaya tu, kwa hiyo inaonekana kuna urahisi wa kufanya shambulio barani Ulaya.
Kwa kweli hali ilivyo ni kwamba zamani kundi kama la Al-Qaeda lilikuwa ni mpaka lihitaji watu watoke katika maeneo lilipo wasafiri kwenda nchi ambazo wanataka kwenda kushambulia. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba kutokana na kundi la IS kuungwa mkono na wananchi ambao ni raia wa nchi za Ulaya wenyewe, wanaweza wakafanya mawasiliano na hao wanaounga mkono kutoka kwenye nchi hizo hizo na wakaweza kuongoza mashambulizi kama ilivyotokea kule Paris, Ufaransa. Kwa hivyo uwezekano huwa mashambulizi upo, lakini sidhani kwamba kama nchi za Ulaya zitaweza kushikilia vizuri njia za kijasusi za kudhibiti mawasiliano na mambo kama haya, zitashindwa kudhibiti shambulio lolote ambalo linatakiwa kufanyika na ISIS.
Tukizungumzia kwa kifupi uhusiano kati ya Rais Putin wa Urusi na Assad wa Syria na jitihada hizi, unalizungumzia vipi?
Kwa kweli kuingia kwa Urusi katika mgogoro huu kumezidi kukanganya yani juhudi za jumuiya ya kimataifa kupambana na IS, kwa sababu mitazamo yao ni tofauti kabisa. Mtazamo wa Urusi unavyomtazama Bashar Assad ni rafiki kipenzi chao wa miaka mingi, wakati mataifa ya magharibi yanamwangalia Bashar Assad kama sehemu ya tatizo. Kwa hivyo hawezi kuwa kwa vyovyote vile kuwa sehemu ya ufumbuzi wa tatizo lililopo, inatakiwa aondoke. Sasa Urusi iko pale kwa ajili ya kulinda urafiki wake na Bashar Assad, na hata inavuruga mipango ya nchi za magharibi kwa kuwashambulia wale ambao walikuwa wanaungwa mkono na mataifa kama Marekani na Uingereza na Ufaransa.
Shukran.
Kwa hivyo hali inakawa ni ya kukanganya zaidi kwa kuingia Urusi humo ndani.
Shukran sana. Ni Muhammad Isa huyo mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ripoti kuhusu mlipuko wa maradhi ya Ebola katika ukanda wa Afrika Magharibi imelaumu namna jamii ya kimataifa ilichukua muda mrefu kupambana na ugonjwa huo. Ripoti inaelezea kwamba mabadiliko makubwa yanahitajika katika kuzuia majanga ya kiafya siku zijazo. Zaidi ya watu 11,000 walikufa wakati maradhi hayo yalipoanza mwishoni mwa mwaka 2013. Karibu miili 100 ya watu waliokufa kufuatia maporomoko ya udongo imepatikana mpaka sasa katika eneo la migodi ya mawe ya thamani ya jade nchini Myanmar. Wengine bado hawajulikani walipo baada ya uchafu kutokana na shughuli za uchimbaji madini kuporomoka na kuwazika katika jimbo la Kachin siku ya Jumamosi. Wengi waliokufa ni watu waliokuwa wakiishi na kutegemea kupata riziki kutokana na uchafu huo kutoka migodini. Mmoja kati ya wachimbaji watano waliokolewa nchini Tanzania baada ya kukwama katika mgodi wa dhahabu kwa siku 45 amefariki dunia. Onywa Morris alifikishwa hospitalini akiwa na matatizo ya tumbo. Wachimbaji migodi hao waliishi kwa kula mizizi, mchanga na wadudu baada ya udongo kuporomoka na kuiziba kabisa njia ya kutoka mgodini. Na sasa turejee taarifa kuhusu magaidi. Wakati Mali imeanza siku tatu za kuomboleza, BBC imepata nafasi isiyo ya kawaida kuingia ndani ya hoteli iliyoshambuliwa nchini humo, mahali palipotokea mauaji ya watu 19 siku ya Ijumaa baada ya kuvamiwa na wapiganaji wanaodhaniwa wanashirikiana na kundi la Al-Qaeda. Rais wa Urusi, Uchina, Marekani na Ubelgiji ni kati ya waliouawa katika raia wa Urusi, samahani, Uchina, Marekani na Ubelgiji ni kati ya waliouawa katika hoteli ya Radisson Blu mjini Bamako. Vikosi vya usalama vya nchi hiyo bado vinawasaka waliohusika. Sasa kuna madai zaidi ya kundi linalodai kuwa ni la jihad kuhusika kufanya mashambulio hayo. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Moi et avec maître d'hôtel, avec les clients, on traversé la cuisine pour aller
Mimi na meneja wangu tuliwaelekeza wageni kupitia jikoni ili kuwapeleka katika orofa ya chini
Lakini lifti inaweza kubeba watu 8 tu. Kulikuwa na watu 20 hadi 25, wengi mno, na ilikwama, milango isiweze kufungika. Mtu mmoja aliyekuwa na bunduki alifika hapo na kufyatua risasi moja kutuonyesha kwamba hatuwezi kutoroka.
Ali Yazbek alikuwa anawatayarishia wageni kiamsha kinywa wakati risasi za mwanzo mwanzo zilipofyatuliwa. Sasa hivi anaendelea kuponya vidonda shingoni. Hapa ndipo mauaji yalipoanza asubuhi Ijumaa, siku iliyoonekana ya kawaida katika Radisson Blu.
Walikuwa Wafaransa, Waingereza, Wachina na wengineo. Alianza kupiga risasi na risasi ya kwanza ilinipata kwa kuwa mimi ndiye niliyekuwa nimesimama mbele.
Alipopata fahamu, Ali na wafanyakazi wenzake wawili wa kike walikimbilia ofisi hii na kuufunga mlango.
Alifungua mlango na kuingia ndani. Nilijifanya nimekufa. Mmoja kati ya wanawake hao wawili alipiga kelele alipomuona na alimpiga risasi mara moja. Nilikuwa nimemwambia mwanamke wa pili ajifiche chini ya meza. Hakumuona. Aliniangalia tena na kisha akaondoka.
Watu 19 kutoka sehemu mbalimbali duniani walikufa katika jengo hili. Ali alisubiri kwa muda wa saa 8 kabla wanajeshi kuweza kumfikia. Anasema wakati wote alikuwa akisali na akimfikiria mke wake pamoja na binti yao mwenye umri wa mwaka mmoja. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi wa Ubelgiji wamewakamata watu 21 katika msako mkali unaoendelea tangu siku ya Jumapili mjini Brussels na Liege kuwatafuta washukiwa wa kigaidi. Maduka, shule na usafiri wa treni umesimamishwa kufuatia onyo lililotolewa na serikali kwamba kuna uwezekano wa kufanywa mashambulio. Mali imeanza siku tatu ya maombolezo kufuatia shambulio baya lililowaua watu 22 katika hoteli ya Radisson Blu mjini Bamako. Katika hali ambayo haijawahi kushuhudiwa, mataifa matatu ya Senegal, Guinea na Mauritania pia yanaungana na taifa la Mali katika siku hizo tatu za maombolezo. Wiki hii kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis ataanza ziara yake ya kwanza barani Afrika. Atazuru Kenya, Uganda na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Moja ya changamoto kubwa kwa kanisa Katoliki barani Afrika imekuwa ni mlipuko wa makanisa ya Kipentekoste katika miaka ya karibuni. Lakini nchini Uganda, Wakatoliki wanatumia njia mpya ya kuhakikisha waumini wake wanapata wanachokihitaji katika ibada zao, hivyo kuwafanya wabakie kanisani. Mwandishi wetu Siraj Kalyango anaarifu zaidi.
Sio misa ya Kikatoliki ya kawaida. Maelfu wamekusanyika hapa wakiwa na nia ya kuwa karibu na Mungu. Watu hapa wanasema kuwa aina hii ya kuabudu inafurahisha. Ni sawa na ibada za Kipentekoste. Na kwa njia ambayo si ya kawaida, kanisa hili la Kikatoliki linaamini kuwa ndiyo kiini cha miujiza.
Nilikuwa nimepoteza sauti yangu kwa zaidi ya miaka 2, lakini baada ya kuombewa huko Bukalongo niliokolewa nikawa huru.
Sote tuliamini umuhimu wa kanisa, tulikwenda kanisani kwa saa nyingi kisha kurudi nyumbani, lakini sasa ni tofauti kabisa.
Mtu huyu alianzisha parokia hii miaka 20 iliyopita. Hii ni sehemu ya vuguvugu jipya kimataifa katika kanisa Katoliki. Na hapa Uganda, aina hizi za ibada zinaongezeka kwa kasi. Anasema si kwa sababu ya miujiza pekee.
Miracle is a part of it, but not the most essential.
Miujiza ni mojawapo ya kanisa hili, lakini sio la muhimu zaidi.
But the word of God.
Muhimu ni neno la Mungu.
And therefore, where they receive in the word of God,
Kwa hiyo pale wanapokea neno ndipo watapokea miujiza pia, lakini kwanza ni Yesu.
you receive miracles. But first, Jesus.
Wakuu hapa wanasema kuwa baadhi ya siku waumini hufika hata maelfu kadhaa. Kanisa lina mvuto wa aina yake. Hata wakati mmoja rais wa Uganda aliadhimisha siku yake ya kuzaliwa mahali hapa. Kila uchao nyumba za ibada kama hii Zinafunguliwa. Utadhani kuna ushindani ndani ya dini, kwani badala ya kuwaita watu kumkubali Kristo, baadhi ya makanisa yanawashawishi waumini kuabudu nao. Kwa wale wasiojua, parokia hizi hazionekani kama zenye sura ya Kikatoliki, lakini mmoja wa uungaji mkono wa mwanzo anatoa hoja ya kuwa ni mfano wa kanisa kujinyumbua upya.
It's been changing, adopting, adapting
Imekuwa ikibadilika, ikigeuka ili kuona uwezo wa Mungu na kutafuta njia bora zaidi ya kumtumikia huyo Mungu wetu.
better way serving that God of ours.
Licha ya tofauti, lakini mambo muhimu kama vile ushirika mtakatifu yapo. Huu ni mfano wa jinsi kanisa Katoliki linaweza likabadilika kuendana na mazingira. Siraja Kalyango, BBC, Kampala.
Wakati wa mzozo au vita huwa kuna kikosi kama wanajeshi kinachopambana kuokoa maisha ya watu. Wauguzi bila shaka wamo na wengi wao ni wanawake. Kama sehemu ya mfululizo wa makala ya wanawake 100, BBC imekutana na wauguzi wanaohudumu maeneo yaliyoathirika kutokana na vita. Azza Jadail ni mmoja wa wauguzi wakuu wachache anayesimamia timu ya wauguzi wanaume katika eneo lenye mtazamo wa kihafidhina huko Gaza. Hadithi yake hii hapa.
روتيني الصباحي كل يوم بصحى 5:30 الصبح.
Mimi ni mkuu wa wauguzi kitengo kinachoshughulikia utafiti na maradhi yanayoathiri damu hospitali ya Shifa Gaza.
مسؤولة
Nimekuwa pale kipindi cha miaka 3.
الشفاء.
Wakati wa vita nilikwenda kazini kila siku licha ya hatari iliyokuwepo na hali ya kutia hofu.
خلال الحرب كنت بطلع كل يوم، بروح كل يوم، رغم إنه كان الوضع خطير جدا.
Ilibidi tutembee dakika 40 huku tunashambuliwa, ilitia hofu sana.
الوضع كان صعب كثير ومخيف جدا ورهيب لدرجة فظيعة جدا.
Hali ilikuwa mbaya sana hapa hospitalini. Kila dakika majeruhi walikuwa wanaletwa.
في المستشفى كان كل دقيقة كل ثانية مصابين، جرحى، الإسعافات ما كانتش توقف نهائيا.
Gari la wagonjwa lilikuwa likifanya kazi muda wote. Muda mwingi wakati wa vita, eneo hili lilikuwa limejaa watu.
كلهم الناس كلهم أيام الحرب شاردين وهاربين لبيوتهم، أساس إنهم إيش؟
Walikimbia kwao na kujisalimisha hapa.
إشي غريب تكون قسم تكون واحدة بنت أو واحدة ست
Hapa Gaza ni nadra sana kwa mwanamke kuwa bosi wa wauguzi wa kiume. Nilipoanza katika kitengo hichi nilikuta wanaume tu, na nimepata muuguzi mmoja wa kike hivi majuzi tu.
تكون هي مسؤولة عن قسم يكون فيه بنات وشباب. زي أنا بداية شغلي كان أول ما
Moja ya changamoto hapa Gaza ni kwamba vifaa vya kitabibu kama vile sindano ni adimu.
كمان من الأسباب انقطاع الكهرباء، كل شوي الكهرباء تقطع، تقطع.
Tatizo jingine ni umeme unaowashwa na kuzimwa kila mara. Inabidi tuwashe vifaa kila mara. Lakini naipenda kazi yangu, ndo maana naendelea kujidhatiti. Kwenda ufukweni ni muhimu sana kwangu. Nikikasirika au nikisononeka na kwenda kutembea ufukweni, nadhani bahari inatupa matumaini.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Tutakaporejea baada ya muda mfupi, tutakuletea taarifa za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi na taarifa za michezo. Karibu Peter.
Ni kweli Zuhura, na kumekuwa na tafrani katika afisi za chama kinachosimamia riadha nchini Kenya baada ya wanariadha kuvamia afisi hizo na kuwazuia maafisa kuingia huku wakiwataka wajiuzulu. Wanawataka maafisa wa chama cha riadha kujiuzulu kutokana na madai ya ubadhirifu wa fedha za ufadhili kutoka kampuni ya Nike. Pia wanawalaumu maafisa hao kwa kushindwa kukabiliana na utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku na baadhi ya wanariadha. Maafisa wamelazimika kuahirisha mkutano uliopangiwa kufanyika leo. Makamu wa chama cha rais wa chama hicho David Okeyo anachunguzwa na shirikisho linalosimamia riadha duniani kufuatia tuhuma hizo za ubadhirifu wa fedha za ufadhili. Wanariadha hao wamesema hawaondoki hadi rais wa nchi atakapowahutubia.
Hii nyumba imejawa na watu ambao hawafai kuwa pale, na hii mambo tena ya doping, kama hawa watu wangekuwa wamebadilishwa haingekuwa vile iko sasa. Tuko nchi yetu iko katika hali mbaya, tuko katika hali ya kusema kwamba tuko 50-50, tunaweza baniwa, tunaweza pona. Na ndio hii mambo tujue kwamba hata sisi tuna support wale wanafanya uchunguzi. Sisi tunaunga mkono ile wito ya IAAF ya kusema kwamba wale watu wako under investigation washe wakae kando, wakuwe cleared.
Wakisha kuwa cleared, tuseme tuko wako sawa, then they can come back and serve us.
Kwenye michuano ya CECAFA kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati iliyoanza mwishoni mwa wiki nchini Ethiopia, hii leo kumekuwa na mechi mbili zote za kundi C. Sudan Kusini imeifunga Djibouti mabao 2-0. Nao Malawi ambao wanashiriki kama wageni waalikwa wamewafunga Sudan mabao 2-1. Jana mabingwa watetezi Kenya iliwafunga washindi mara 13 Uganda mabao 2-0. Katika mechi nyingine ya kundi hilo la B, Burundi ilifunga Zanzibar bao 1-0. Katika mechi ya ufunguzi siku ya Jumamosi, Rwanda iliwafunga wenyeji Ethiopia bao 1-0, nayo Tanzania ilianza kwa kuibugia Somalia mabao 4-0, hizo zikiwa ni mechi za kundi A. Wanabaiskeli wa Rwanda walinyakua nafasi tatu za kwanza kwenye mashindano ya mbio za baiskeli ya Tour of Rwanda yaliyomalizika jana mjini Kigali. Jean Bosco Nsengimana aliibuka mshindi huku timu ya Rwanda ikitetea taji. Nsengimana mwenye umri wa miaka 22 alifanya vyema tangu mwanzo wa mashindano akishinda hatua tatu na akawa akivalia jezi ya njano tangu mwanzo hadi mwisho wa mashindano hayo. Rwanda wamehifadhi ubingwa licha ya upinzani mkali wa wanabaiskeli kutoka Eritrea, Afrika Kusini na Ujerumani. Kocha msaidizi wa timu ya Rwanda Felix Mpoma anasema siri ya kufanikiwa kwao ni mazoezi makali.
Ni kufanya entraînement za mingi sana, tulifanya ma competition za mingi za mbele ya Tour of Rwanda, tulifanya Cameroon, Cote d'Ivoire, tulienda fasi mingi juu ya kujijoweza mashindano ya nguvu sawa hii ya Tour du Rwanda.
Rais wa FIFA aliyesimamishwa kazi Sepp Blatter na mkuu wa shirikisho la soka Ulaya Michel Platini huenda wakapigwa marufuku katika soka kwa kipindi cha miaka 7 endapo watapatikana na hatia ya rushwa. Kitengo kinachohusika na utoaji wa maamuzi katika kamati ya maadili ya FIFA kimeanza mchakato wa maamuzi baada ya kupokea ripoti ya uchunguzi inayopendekeza vikwazo dhidi ya maafisa hao kuhusiana na malipo ya dola milioni 1.3 yaliyotolewa na FIFA kwa bwana Platini. Kamati hiyo inatazamiwa kutoa maamuzi kabla ya mwaka kumalizika. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapo utakuta kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Polisi wa Ubelgiji wamewakamata watu 21 katika msako mkali unaoendelea tangu siku ya Jumapili mjini Brussels na Liege kuwatafuta washukiwa wa kigaidi. Maduka, shule na usafiri wa treni umesimamishwa kufuatia onyo lililotolewa na serikali kwamba kuna uwezekano wa kufanywa mashambulio. Na hatimaye mtoto mmoja wa Australia amekuwa kivutio kikubwa kwenye mitandao baada ya kuhangaika sana na kwikwi wakati akiimba wimbo wa taifa. Hebu tumsikie kidogo.
Australians, oh, let us rejoice, oh, we are young and free. We've got
Ethan huyo unamsikia mwenye umri wa miaka 7 alianza kuimba wimbo huo kabla ya mechi ya ligi ya baseball na ndo kwikwi kwenda mwanzo mwisho. Hata hivyo, alipomaliza watu wote kwenye uwanja huo walimshangilia sana na alifanikiwa kwa hakika. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho saa na wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Siku mwema. Unajua mambo ya kudili na kwikwi. Kwikwi unakunywa maji au